Nafasi kwanza kuwapongeza sana viongozi wenzangu, hasa mkemia mkuu wa serikali kwa namna bora ambayo anatoa ushirikiano kwa sisi serikali zetu za wilaya, ambapo alipotokea mambo kama haya haraka sana timu yake ilikuja kuweza kukagua. Lakini naomba nimpongeze sana pia kiongozi ambaye yuko TBS, mkurugenzi mkuu kwa kuleta timu yake, kazi imekuwa ni nzuri sana. Lakini bila kumsahau kakangu Engineer Luhemeja kutoka DAWASA, kafanya kazi nzuri sana, tulipohitaji tu watu wamefika mapema iwezekanavyo. Na vile vile viongozi kutoka TMDA ambao wanasimamia mambo kama haya, kwamba hata kama wao walikuja hapa kama kuna vitu hawakuviona vinahusiana na wao, lakini walirespond very fast kuangalia je, kama kuna vitu vinagusa maslahi ambayo yanapita kwao. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi kwanza kuwashukuru viongozi ambao wanatupa nafasi ya haraka kwa mambo yanatokea emergency kama hii ya haraka kwa ajili ya kuwaokoa Watanzania wenzetu wanaTemeke, ili kuhakikisha kwamba viwanda wale ambao wanaenda kinyume na utaratibu au magodown yanahifadhi kemikali kinyume na utaratibu, tunaweza kuwalinda walaji wa mwisho ambao ni Watanzania, ambao ni wapiga kura, ambao ndio tuko nao pamoja kila wakati, na wametupa dhamana ya sisi kuwalinda wao. Na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutupa dhamana sisi kwa niaba yake kuwalinda Watanzania. Na nawashukuru pia vyombo vyote vya usalama kwa ujumla, wilaya ya Temeke ambayo imekaa kimkoa kwa usalama tunasimamia kimkoa, wamefanya kazi kubwa sana katika eneo hili. Kwa hiyo nawashukuru ushirikiano huu. Mimi kama mkuu wa wilaya natoa wito uendelee kwa pamoja ili tufanikiwe kuweza kuwalinda wananchi. Na wafanyabiashara kwa kweli wafahamu kabisa kwamba kule nje kuna watoto wao, kuna mama zao, kuna dada zao, na wao wenyewe pia wafahamu inaweza katokea jambo baya kwao. Nimetoa tu mfano mmoja mdogo wa kipindupindu. Kipindupindu ni kula kinyesi cha binadamu mwenzako au cha kwako wewe mwenyewe, lakini huwezi kujua umekila kwa wakati gani, namna gani utaugua kipindupindu. Hata madawa haya ya kemikali zikaa vibaya, huwezi kujua zimeporochoka wapi ikakufikia. Sasa kazi sisi tunaendelea nayo, kazi inaendelea. Taasisi zote nimezitaja hapa ziko kazini. Nataka niseme hivyo, TMDA wapo kazini, mkemia mkuu wa serikali yupo kazini, DAWASA yupo kazini, TBS yupo kazini, na sisi ndio wasimamizi wakuu, tunafanya kazi nao kwa pamoja, na vyombo vyote vya usalama Temeke vipo kazini. Sasa kwa eneo hili tumegundua kwamba utoaji wa taarifa ya kuisha muda wa matumizi ya kemikali haukutolewa kwa mujibu wa taratibu za mkemia mkuu wa serikali, na kapita hapa katika kwa kushtukiza, kwa ushirikiano pamoja, walipita kuanzia juzi na jana wamepita hapa. Si leo wanakuja kumalizia tu kazi ambayo ilianza. Tumegundua kwamba taarifa hazikuwa sahihi za kutoa kwamba muda huu umekwisha, na mkemia hakikishe hiyo. Wao wanawasiliana na wenzao ambao wa kule walikotoa, baada pia kuhakikisha kwamba wanawasiliana na serikali. Kwa hiyo wahakikishe kwamba muda mwingine wanafuata utaratibu. Lakini pia uhifadhi wa kemikali bila kufuata utaratibu wa kisheria. Hilo ni jambo kubwa tumeliona wote hapa, kwamba upande huu kuna kemikali ambayo inakwenda viwandani, lakini upande huu kuna kemikali ambayo inatumiwa na binadamu kwa matumizi ya binadamu, ambayo haina madhara kwa binadamu, lakini kemikali. Sasa kama bahati mbaya ikichoropoka kwa namna ambayo hatufahamu ikaingia kwa matumizi ya binadamu, itakuwa ni hatari sana kwa wananchi wetu wa Temeke. Na ndio utasikia kwamba kuna magonjwa yasiyoambukizwa yanatokea. Mama unasikia si kansa, si unasikia nini, hujui imetokea wapi. Ndio mambo kama haya. Sasa sisi wote ni viongozi, uwe serikalini, uwe private sector, uwe ni kiongozi pia, tulinde uhai wa binadamu ambao hauna mbadala hata siku moja. Mtu akifa amekufa, ukiugua umeugua. Sasa sisi Temeke tunataka tuzuie kabla haijamfikia mwananchi, na kushirikiana na taasisi zote za serikali ambazo zinahusika kwenye maeneo husika. Ndio maana nimemshukuru kiongozi wa DAWASA, nimemshukuru wa TBS, nimemshukuru mkemia mkuu kaletea watu watatu mara moja usiku huo huo kufanya kazi. Nimewashukuru wote hao ili kazi iweze kuendelea. Lakini pia kujihusisha na kemikali ambazo zimekwisha muda wake. Ni kweli kabisa, na wao wamekiri hapa kwamba kuna kemikali ambazo zimekuja hapa, yawezekana zimesema kwamba zinaisha muda wake mwaka 2020, lakini wanakotoa kule huwa wanapewa muda wa ziada, inaweza kwenda mpaka 2022, 23, 25. Lakini ni swali tu moja, kama alisema ishe 2020, basi hebu na wamepewa muda kwamba inaweza kwenda mpaka 2022, 25, wawasiliane na vyombo vinavyohusika ambao ni mkemia mkuu wetu kwa nchi yetu ya Tanzania, ili aweze kuona kwamba hii iko sawa, inaweza ikaendelea kutumika au haiko sawa. Hatuwezi kuamliwa na watu wengine na nchi nyingine matumizi yao kwa wananchi wa kwetu wa Tanzania. Lazima zile taasisi ambazo rais kazipa mamlaka hiyo ndio ambazo zinasimamia. Kwa hiyo na hii nazungumza kwa Temeke nzima, wote wana mabohari kama haya, utunzaji wa kemikali hizi wahakikishe kwamba wanafuata utaratibu kwa mkemia mkuu wetu wa serikali ambaye anafanya kazi nzuri sana. Timu yake niliomba usiku na usiku huo ikafanya kazi na wakayagundua hayo. Kwa hili lifanyike kwa haraka sana.